Masaa mengine tunataka kusikia ukinena pamoja nasi. Mimi ni chombo tu mikononi mwako, nitumie jinsi upendavyo. Nena na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa, tuandane kwa ajili ya ufalme wako, tuhimize katika neno lako. Tubariki na baraka mbinguni, baraka ya mvua ya masika, tunaomba manyunyu hayo ya baraka. Uwe pamoja nasi tunapoanza tamati, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina.
Simu iko wapi?
Hii betri yake, betri ya hii.
Batteries.
Betri ya hii imeisha. Watumishi, changamke maana nataka kuanza. Tuharakishe bwana.
Hii simu shida iko wapi? Inabaki kwanza. Clear zote. Nimeshika na picha. Anafanya kuclear tu zote.
Asante. Msomaji, nipe kitabu cha Luka 12:35. Kitabu cha Luka 12:35. Nataka tuweze kuangalia jambo ambalo linahusiana na kukesha, hasa kipindi ambacho tunaishi. Tunahitaji kujua ya kwamba tunahitaji kuamka na kukesha, na tuwezi kukesha tukiwa tumelala. Msomaji, soma hii andiko tusikie vile maandiko yanavyosema. Kitabu cha Luka 12:35. Maandiko yanasema nini, msomaji?
Inasema hivi, viuno vyenu na viwe vimefungwa
Naam. Maandiko yanasema viuno vyetu na viwe vimefungwa
na taa zenu ziwe zinawaka,
na taa zenu ziwe zinawaka,
nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao
nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili
atakaporudi kutoka harusini, atakapokuja na kubisha.
atakapokuja na kubisha mara wamfungulie. Kwa hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kuna zingine kweli? Nisaidie Biblia. Tunasoma pamoja. Fungua kitabu cha Luka 12:35. Maandiko yanasema hivi, tunaomba tena. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, neema yako tutoshe, tujalie, uwe pamoja nasi tunapojifunza, shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Kitabu cha Luka 12:35, maandiko yanasema hivi, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha mara wamfungulie, ama atakapobisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Kwa hivyo wapendwa, maandiko yanatuambia kwamba tuwe kama watu wanaongojea bwana wao atakaporudi kutoka wapi? Harusini. Ina maana ya kwamba Bwana yuko harusini na atakaporudi atarudi kutoka wapi? Harusini. Ili atakapokuja na kubisha mara tumkaribishe, tumfungulie, naye atatukaribisha chakulani. Ina maana ya kwamba harusi baada ya kufanyika ndio watu huenda chakulani. Ni baada ya ndoa kuunganishwa ndio watu huenda wapi?
Chakula.
Chakulani. Ama watu wanaanza na chakula ndio wanaenda kuunganisha ndoa, si ndio?
Haya bana.
Hapana, inaanza na ndoa, alafu baada ya mume kuunganishwa na mke wake ndio wakati ambapo wanaenda chakulani. Wale ambao walikuwa ni wageni kwenye harusi, wale ambao walikuwa wamealikwa, maandiko yanasema wanaenda chakulani. Chakula gani? Kitabu ni kile cha kitabu cha Ufunuo 19 na mstari wake ni ule wa 10. Kitabu ni cha Ufunuo 19 na mstari wake ni wa 10. Natumai tuko pamoja na tunasoma pamoja. Maandiko nasema hivi, tuko pamoja eh? Ufunuo 19 mstari wa ngapi? Wa 10, na inasema nami samahani, si 13, nataka mstari wa 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Kwa hivyo kuna harusi yenyewe, kisha kuna karamu ya harusi, mahali ambapo watu wanaalikwa kwa ajili ya kufanya nini? Kula, ambapo Yesu amesema atawakaribisha chakulani. Lakini maandiko yanatuambia taa zenu ziwe zinafanya nini? Zinawaka. Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nasi tuwe kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapobisha mara tumfungulie. Na maandiko yanasema ataweza kutukaribisha chakulani. Na maandiko yanasema heri walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. Maana huko Yesu amesema atatuhudumia kwenye chakula, lakini kuna karamu ingine ambayo tufai kupatikana kwenye kitabu cha Ufunuo hiyo 19 na mstari wake wa 17. Kisha nikaona malaika mmoja akimesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutano kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, pate kula nyama ya wafalme, nyama ya majemedari, nyama ya watu hodari, na nyama ya farasi na watu wa wapandao, na nyama ya watu wote waungwana kwa wakubwa, watumwa wadogo kwa wakubwa. Ina maana ya kwamba ikiwa utapatikana kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo, mahali ambapo Yesu atatuhudumia, utapatikana kwenye karamu gani? Ya Mungu, ambapo huko maandiko yanasema watakaopatikana kwenye karamu ya Mungu watakuliwa na ndege wa angani. Yesu swali, tungependa kukuliwa ama tungependa kushirikia pamoja na Yesu na kula pamoja na Yesu? Kwa hiyo kuna karamu mbili, wewe ndio utaamua unataka kwenye karamu gani. Je, ni karamu ya mwana kondoo ambayo tutakula pamoja na Yesu, ama ni karamu ya nani? Ya Mungu ambayo watu watakuliwa na ndege wa angani? Wewe ndio utaamua. Wewe ndio utaamua. Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba katika karamu hiyo, ili tupatikane kwenye karamu hiyo, maandiko yanasema viuno vyenu na vimefanya nini? Vimefungwa, na taa zenu sio zinafanya nini? Zinawaka. Viuno vyenu vinafaa kuwa vimefungwa na nini? Na kweli. Tujifunge kweli kiunoni. Andiko Waefeso 6 mstari wa ngapi? Waefeso 6 mstari wa ngapi? Ambao tunaambiwa tujifunge kweli kiunoni. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Ni andiko gani kitabu cha Efeso 6 inasema tujifunge kweli kiunoni?
6:10.
6 ngapi?
6:14.
6:14. Kwa hivyo kweli tunafaa kujifunga kwanza viuno vyetu vile vimefungwa. Na hivyo tunafaa kuwa tumejifunga kweli viunoni, na taa zetu sio zinafanya nini? Zinawaka. Utakumbuka wale wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye busara ama wenye hekima. Hao watano wapumbavu taa zao kuna wakati zilifika zikazimika. Kwa nini zilizimika? Hazikuwa na mafuta. Na kuna wengine ambao taa zao zilibaki zikiwa zinawaka. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa na mafuta akiba. Wale ambao taa zao zilizimika kwa maana wako na mafuta akiba, walipoomba wenye mafuta waliwaambia tokeni mwende mkatafute mafuta. Walipotoka kurudi wakapata mlango umefanya nini? Umefungwa.
Huko nje itakuwa kilio na kusaga meno. Huko ndio kukuliwa huko nje. Lakini wale ambao walibaki ndani waliweza kuwa kwenye karamu ya Yesu ya Mwana-Kondoo na wakala pamoja naye. Maandiko yanasema kesheni. Tunahitaji tuwe kama watu wanaongojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini. Heri mtumwa yule atakayekuwa anafanya nini? Anakesha. Ina maana ya kwamba kama unakesha na utapatikana unakesha, ina maana ya kwamba taa yako haijazimika, bado inawaka, inakumulikia, wala haulali, unakesha. Lakini katika hali ya kukesha, kitabu cha Marko 13, kitabu cha Marko 13, samahani, Marko 13, na nataka tuanzie mstari wa 33, samahani, 13:33, kitabu ni kile cha Marko. Na mtumishi, ukiwa umepata mic utaniambia, lakini kama haijapata betri nitaendelea kujisomea. 13:33. Kitabu gani nimesema?
Marko.
Marko, samahani. 13:33, kitabu cha Marko inasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa mjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu afanye nini? Akeshe. Kisha nasemaje? Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au ni asubuhi. Kesha ngapi zimetajwa? Nne. Kesha ya kwanza ni jioni, maana kesha zote ni za usiku. Na hata unajua ya kwamba usiku ndio watu wanahitajika kukesha, si ni kweli? Kwa hivyo kesha zote ni za usiku na kesha zote zinaanza na jioni. Jioni alafu inamalizia na kukienda kupambazuka kesha ya asubuhi. Kwa pamoja, kesha ya kwanza ni ya jioni, kesha ya pili usiku wa manane, kesha ya tatu anapowika njimbi, yani anapowika jogoo.
Usiku wa manane.
Alafu kesha ya nne na ambayo ndio ya mwisho inaitwa kesha ya asubuhi. Kesha ngapi zimetajwa? Nne. Kesha nne. Na kwa sababu nimeamua kujisomea, naomba watumishi mjiandae vizuri na roho nabii. Nikisema kitabu nafungua, alafu kisha mnatafsiria, mnanikabidhi, ninasoma. Naomba niandalie kitabu kinaitwa Maranatha. Maranatha. Sijui 54 ubeti wa 6 ama 56 ubeti wa 4. Hebu angalia moja hizo. Muone kama ndio hiyo.
When we stand, when we stand, the test of God.
Eh? We have been watch after watch. Kesha baada ya kesha. Tunaona kitu kama hiyo. Watch after watch. Na hivyo tumeambiwa ya kwamba kuna mwenye alienda safari ya mbali. Maana tumeambiwa angalia, tuangalie, tukeshe na kuomba, maana wakati ule ni kama mfano wa mtu ambaye ni mwenye usafiri, alienda katika safari ya nini? Ya mbali. Na baada ya kwenda kwenye safari, alipoenda akaacha nyumba yake, kisha akaacha watumwa ndani ya hiyo nyumba, na kila mtu akapewa kazi yake. Alafu akaacha, amesema kila mtu na afanye nini? Na akeshe. Huyu mwenye alienda safari na akaacha nyumba yake, maana ya nyumba ni nini? Ni kanisa. Maana ya nyumba ni kanisa. Maana ya nyumba ni kanisa. Nyinyi mko hapo, nyinyi mko hapo, nyinyi ndio mnafaa kuangalia vile kunaenda. Asante. Mimi wache mawazo yangu iwe hapo. Hata kama imeharibika achana nayo. Lakini kama kuna vile mnaweza rekebisha sawa pia. Natumai tuko pamoja. Huyu mwenye alienda safari aliacha watumwa wake katika nyumba yake. Maana ya nyumba nini? Kanisa. Timotheo wa kwanza 3:15, nikikawia mjue jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo maana ya nyumba ni kanisa.
Lakini hili kanisa maandiko yanasema nini? Anasema kwamba kuna mwenye aliacha nyumba yake. Nani huyu aliacha nyumba? Ni Yesu. Alienda safari ya mbali. Lakini alienda kufanya nini? Ndio kisha arudi apate watu anahitaji kupata watu wanakesha. Lakini atapata watu wakiwa wamelala. Atapata watu wakiwa wamelala. Alienda kufanya kitu gani? Kitabu cha Luka tufungue pamoja nanyi. Kitabu cha Luka 19. Yesu ameongea kwa njia nyingi. Ametuonyesha kwamba aliweza kusafiri kwenda katika safari ya mbali. Na alipoenda kwenye safari hiyo, aliacha nyumba yake, akaacha watumwa wake, amewapea kila mtu kazi. Kwa hivyo katika kanisa la Mungu kila mtu amepewa kazi yake. Kila mtu akona kazi, ili kwamba kazi ya Mungu ifanye nini? Ifanyike. Na kila mtu aliacha amepewa talanta kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. 19 kitabu ni cha Luka na mstari wake wa 11. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali. Kumbe yule kitabu cha Marko alisema alienda mbali, si ndio? Luka pia anasema mtu mmoja kabaila, a certain noble man went to a far country, alienda katika safari ya nini? Ya mbali, ili ajipatie ufalme na kurudi. Kwa hivyo hapa kuna wenye walitarajia kwamba ufalme wa Mungu unafaa kuonekana mara. Yesu akajua hao wanawaza vibaya, akaamua kuwapea mfano. Akawaambia kwamba mtu mmoja kabaila alienda safari ya mbali ili aende ajipatie ufalme na kurudi. Kwa hivyo mwenye alienda safari ya mbali alienda kujipatia ufalme na kufanya nini? Na kurudi. Ni baada ya kujipatia ufalme na kurudi ndiye anahitaji kupata watu wanakesha. Lakini pia akaongea kwa mfano mwingine, akasema ni kama mtu ambaye anatoka harusini ili apate watu wanakesha. Kumbe inawezekana kwenda kujipatia ufalme ni sawa na kutoka harusini. Nimewachanganya.
Ni hivyo hivyo.
Tuendelee polepole, utanielewa baadaye. Na hivyo maandiko yanasema akawaita watu 10 katika watumwa wake. Kwa nini 10? Kumbuka wanawali walikuwa wangapi? 10. Wanaoambiwa kesha ni wangapi? Ni 10. Kawaita katika watumwa wake akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja. Kwa hivyo aliwapatia talanta za kufanya kazi, na akawaambia fanyeni biashara, fanyeni kazi hata nitakaporudi. Alienda kujipatia ufalme, na sisi alipoenda kujipatia ufalme hakutuacha bure, alituacha ametupea kazi ya kufanya, na watu wakapewa talanta kwa ajili ya kufanya kazi. Ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe. Naam, ubarikiwe. Alienda kujipatia ufalme, kisha baada ya kujipatia ufalme atarudi. Atarudi. Na anaporudi anarudi ili kwamba apate watu wanakesha, lakini atapata wengi wafanye nini? Hawakeshi. Lakini maandiko yanasema angependa apate watu wanafanya nini? Wanakesha. Maana amesema heri mtumwa ambaye anafanya nini? Anakesha. Heri mtumwa ambaye anakesha. Sasa alienda kujipatia ufalme wakati gani? Ni wakati gani alienda kujipatia ufalme? Sasa msomaji ameacha nyumba yake, naye nyumba yake ameacha watumwa, na wale watumwa kila mmoja amempea kazi, na wote wamepewa talanta za kufanya kazi, lakini ameenda kujipatia ufalme kisha arudi akiwa na ufalme.
Naam.
Ni wakati gani Yesu alienda kupokea ufalme? Kitabu ni cha Danieli 7 na mstari wake wa 13 mpaka 14. Danieli 7 msomaji.
Danieli 7:13.
Alafu maana ulikuwa umefungua ile Maranatha, huyu mwingine afungue kitabu ambacho kinaitwa Pambano Kuu, Great Controversy, kurasa 479 ubeti wa 2.
Changamka mtumishi.
Inasema hivi: nikaona katika njozi za usiku,
Safi. Nikaona katika njozi za usiku
na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku,
mmoja aliye mfano mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akaja kule mzee wa siku, akakuja karibu naye,
wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme,
naye alienda kupewa mamlaka, utukufu na ufalme. Alienda kupewa mamlaka, utukufu na ufalme. Nipe habari msomaji.
ili watu wa kabila zote na taifa zote
Ni baada ya kupewa mamlaka, utukufu na ufalme, ndio watu wa kabila zote, ndio na taifa zote na lugha zote watamtumikia yeye.
na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Soma tusikie.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Na mamlaka yake ni mamlaka ya milele, ndiyo tulia, na ufalme wake ni ufalme wa milele usioweza kuangamizwa. Kwa hivyo huyu ni nani aliye mfano mwanadamu aliyeenda kupokea ufalme mbele ya mzee wa siku? Ni Yesu Kristo. Alienda kupokea ufalme mbele za mzee wa siku katika tukio gani? Danieli 7 mstari wa 9 na mstari wa 10.
Inasema hivi: nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Safi. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Angalia mzee, angalia mzee, angalia mzee, anaenda kuanguka, angalia mzee, angalia mzee. Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Kiti chake cha enzi kilikuwa kama miali ya moto,
na gurudumu zake za moto uwakao.
na ngurumo zake zilikuwa ni kama moto wakao. Soma tusikie.
Moto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, ndiyo
Maelfu elfu wakamtumikia,
maelfu elfu wakamtumikia,
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
na elfu mara 10,000 wakasimama mbele.
Mbele zake.
Tulia, hawa ni kina nani wanaosimama mbele ya mzee wa siku wakati vitabu vinafunguliwa na hukumu inawekwa? Malizia kwanza andiko.
Inasema hivi, inasema hivi,
Safi. Wakamtumikia wakasimama mbele zake, ndiyo
na hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
hukumu ikawekwa, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Hawa elfu mara elfu na 10,000 mara 10,000 wamesimama mbele ya viti vya enzi, wamesimama mbele ya mzee wa siku. Hawa ni kina nani? Ufunuo. Nani hawa wanatajwa kama elfu mara elfu na 10,000 mara 10,000? Nipe Ufunuo 4:11 ama ni 5:11.
5:11 Inasema hivi: nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote
Changamka. Ubarikiwe. Nikasikia nikaona malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi
za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee,
na za wale wenye uhai na wale wazee. Ndiyo
na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000,
ilikuwa hesabu yao ni 10,000 mara,
10,000 na 10,000 mara 10,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa
ndiyo walikuwa wanasema kwa sauti kuu, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa
kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu.
kupokea heshima na utajiri na utukufu na uweza na utukufu. Tulia. Kwa hiyo ile tukio la kitabu cha Ufunuo 5:11 na Danieli 7:13 ni tukio moja. Wakati Yesu anaenda kupokea mamlaka, utukufu na ufalme, hata malaika nao wanakubali, wanasema Yesu anastahili kupokea. Kupokea. Alienda kupokea lini? Alienda kupokea mbele za nani? Za mzee wa siku. Mzee wa siku ni nani? Soma kwenye direct, kwenye hiyo Great Controversy, pambano kuu. Mzee wa siku ni nani? Soma direct, usiende kusoma mambo mengi. Nataka usome tu hapo, mzee wa siku ni nani? Hivyo tu ndio nataka usome.
Inasema hivi, mzee wa siku ni Mungu Baba,
Safi. Tulia. Hiyo ndio point nilikuwa nataka tusome. Ati mzee wa siku ni nani?
ni Mungu Baba.
Hiyo ni Great Controversy page 479 paragraph 2.
Paragraph 2.
Haya, mrudishie. Kwa hiyo mzee wa siku ni Mungu, ni Mungu Baba.
Ni Mungu Baba.
Kwa hiyo wale malaika waliokuwa wanasema ya kwamba anastahili mwana kondoo, mwana kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu
Nani aliye mfano mwanadamu? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo malaika, wakati Yesu aliye mfano mwanadamu anakuja kupokea mamlaka, utukufu na ufalme, atao malaika wanakubali, na wale wazee 24 wanakubali ya kwamba Yesu anastahili kupokea hiyo mamlaka, anastahili kupokea hata hiyo utukufu, anastahili hata kupokea uwezo, anastahili. Lakini anafaa kupokea lini? Maana alienda kupokea. Baada ya kupokea atafanya nini? Na wakati anarudi anahitaji apate, tunafanya nini?
atarudi.
Tunakesha. Natumai tuko pamoja. Wangapi tuko pamoja kufika hapo? Asante, Mungu awabariki. Tunajifunza. Nataka kuelewa maandiko. Msomaji,
Naam.
tayari tumegundua mzee wa siku ni nani, si ndio?
Naam.
Na tumegundua mwana kondoo ni nani, ambaye pia anaitwa aliye mfano wa nani? Wa mwanadamu, na anakuja kupokea ufalme na mamlaka na utukufu wakati ambapo viti vya enzi vimewekwa na hukumu imefanya nini? Imewekwa na vitabu vimefanya nini? Kwa hivyo ina maana ya kwamba katika hukumu, kama vile katika mahakama za dunia kuna vitabu, pia katika mahakama ya mbinguni kuna nini?
Vimefunguliwa vitabu,
Kama vile katika mahakama za mbinguni kuna mashahidi za duniani, kuna mashahidi. Hata katika mahakama ya mbinguni kuna malaika kama nani?
mashahidi.
Na kama vile katika mahakama za dunia kuna mshtaki, pia katika mahakama ya mbinguni kuna mshtaki. Nani huyo? Ufunuo 12:12, anza 10.
Ufunuo 12:10
Ufunuo 12 na mstari wake wa 10, maandiko yanasema safi.
inasema hivi. Inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Inasemaje? Ndiyo. Safi. Kwa nini? Ati ametupwa chini mshtaki wa ndugu. Safi.
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku
Kumbe kuna mwenye anaitwa mshtaki, anatushtaki mbele za Baba mchana na tulia, anatushtaki mbele za Mungu mchana na usiku.
na usiku.
Kumbe pia kuna mshtaki katika hukumu. Huyo ni nani? Ni shetani ndiye mshtaki. Na kama vile mahakama za dunia kuna advocate, yaani kuna mwombezi, kuna lawyer, pia katika mahakama ya mbinguni kuna nani? Kuna lawyer. Msomaji, maandiko yanatuambia kwamba yeye aliye mfano wa mwanadamu anahitajika apokee ufalme, mamlaka na utukufu, maana hiyo ndio alienda kupokea mbele za Baba.
Naam.
Msomaji, atapokea lini?
Naam.
Sasa andaa ile nukuu ya Great Controversy, na nataka uende direct to the point, paragraph ya 3 ama ya 4 hapo mahali nasema ya kwamba alienda kupokea, atapokea mamlaka mwishoni, mwishoni. Msomaji,
Naam.
at the end. Msomaji, mimi nataka ukwame kwa Biblia sasa kidogo. Naomba unipe atapokea lini mamlaka na utukufu na ufalme, lini anapokea? Maana alienda kupokea. Msomaji,
Naam.
nipe kwenye kitabu ni kile cha Zaburi 2 na mstari wake ni wa 7, teremka mpaka mstari wa 8 ama wa 9.
Inasema hivi, nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa,
Safi. Bwana aliniambia, Bwana aliniambia wewe ndiye mwanangu, leo nimekuzaa,
uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako,
uniombe nami nitakupatia mataifa kwa urithi.
urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako.
Safi. Na miisho ya dunia kuwa miliki yako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Kwa hivyo ili Yesu amiliki, yeye aliye mwana wa Mungu, ili amiliki, ina maana ya kwamba amepewa mamlaka, utukufu na nini? Na ufalme. Uniombe nami nitakupa mataifa kwa miliki yao. Na utafanya nini? Malizia andiko.
Inasema hivi, utawaponda kwa fimbo ya chuma,
Safi. Nawe utawaponda kwa fimbo ya chuma.
ya chuma.
Ni wakati gani Yesu ataponda watu kwa fimbo ya chuma?
Ufunuo 19 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wake wa 16, tunaona mmoja aliyepanda kwenye farasi anafuatana wengine, na alikuwa na vazi lililochovya katika nini? Katika damu. Anakuja sasa. Msomaji, Ufunuo 19 soma mstari wake wa 12, soma tusikie.
Naam. Inasema hivi, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Safi. Macho yake ilikuwa kama mwali wa moto. Safi. Gani? Ndiyo.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Safi. Anaitwa neno la Mungu Yesu. Yesu. Teremka tusikie.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata,
Na majeshi yote yaliyo mbinguni yakamfuata. Anakuja duniani sasa, anakuja na majeshi ya mbinguni. Majeshi ya mbinguni kina nani? Ni malaika. Teremka tusikie.
wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri
Walikuwa wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri. Safi.
nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili wapige mataifa kwa huo.
Ndiyo. Ndiyo. Safi.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Naye atawachunga kwa fimbo. Kwa hivyo ni Yesu baada ya kupokea mamlaka, utukufu na ufalme, ndio atarudi kuchunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Tuko pamoja? Hivyo maandiko yanapotuambia kwamba ni wakati hukumu iliwekwa, vitabu vikafunguliwa, Yesu aliye mfano mwanadamu ndio wakati anakuja ili apokee mamlaka, utukufu na ufalme. Lakini Mungu akamwambia kitu moja, akamwambiaje? Unio nami nitakupa mataifa kwa miliki na utawaponda kwa fimbo ya chuma. Sasa msomaji, chukua kirefu basi.
Na
Nataka kuangalia hiyo kuomba,
Anakuja.
uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kwa hivyo wakati alienda kupokea ufalme, mamlaka na utukufu, kwanza anahitajika kuomba mbele za Baba. Kwa hivyo wakati hukumu iliwekwa, anaenda kutuombea.
kutuombea
Kwa hivyo anaenda kama mwombezi. Ndio maana Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza, watoto wadogo nawaandikia haya. Angalia huyo asikuangukie. Maandiko yanasema nawaandikia hivi kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye nani? Mwombezi kwa Baba nani?
Mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki,
Yesu Kristo mwenye. Tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki. Tuna mwombezi kwa nani? Kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki. Angalia huyo tena. Angalia huyo tena. Mwombezi kwa Baba Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Barikiwa. Yesu Kristo. Barikiwa. Tunaye mwombezi. Timotheo wa kwanza 2:5 maandiko yanasema hatujajua hiyo andiko. Timotheo wa kwanza 2:5 inasema
Tuna Bwana mmoja na mpatanishi. Tuna Bwana mmoja na mpatanishi mmoja.
tuna Mungu mmoja
Mpatanishi mwanadamu.
na tuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Kwa hivyo tuna mwombezi ambaye bado ndiye mpatanishi. Msomaji ulikuwa wapi?
Inasema hivi, anakuja kwa mzee wa siku mbinguni
Safi. Yesu anakuja kwa mzee wa siku mbinguni.
ili kupokea mamlaka na utukufu na ufalme
Yesu anakuja mbinguni ili apokee mamlaka, utukufu na ufalme, ndiyo
na ambao atapewa yeye mwishoni mwa kazi yake kama mpatanishi.
ambaye atapewa mwishoni mwa kazi yake kama nani?
Kama mpatanishi.
Kwa hivyo ni baada ya kutuombea, baada ya kuwa mpatanishi, baada ya kuwa loya wetu, baada ya kuwa mwombezi wetu, ndio wakati mwishoni mwa hiyo kazi ya kutupatanisha ndio atapewa nini? Mamlaka, utukufu na ufalme. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wakati hukumu iliwekwa, vitabu vikafunguliwa, iliingia kipindi cha upatanisho. Yesu anafanya nini? Anatupatanisha. Wakati wa hukumu ikiendelea, Yesu anafanya nini? Anatupatanisha. Wakati vitabu na rekodi za mbinguni zinaangaliwa, kuna anayetupatanisha, anayetuombea, na Mungu amemwambia uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako. Kwa hivyo ni baada ya Yesu kutuombea ndio wakati ambapo atapewa mamlaka, utukufu na ufalme, kisha arudi kama mfalme wa wafalme na Bwana wa nini? Wa mabwana. Kwa pamoja, msomaji, kwa hivyo tayari tumeshajua. Hebu malizie hii nukuu kwanza, imalizie kidogo.
Teremka teremka nayo kidogo.
Inasema hivi: nimekuja huku na wala sikuja kwa mara ya pili duniani,
Mwishoni ni kuja huku wala si kuja kwake mara ya pili duniani,
ambako kulitabiriwa katika unabii kutukia kwenye mwisho wa zile siku 2300
ati siku 2000 na mia ngapi?
na 300 katika 1844 44, akiwa amehudhuriwa na mamlaka wa mbinguni.
Ndiyo, katika mwaka wa 1840. Safi, ndiyo,
Kuhani wetu mkuu anaingia patakatifu pa patakatifu
anaingia mahali panaitwa patakatifu pa mahali patakatifu pa patakatifu, ndiyo,
pa patakatifu, na anaonekana uwepo wa Mungu
anaonekana mbele za Mungu.
ili kushiriki katika matendo ya mwisho ya huduma yake kwa niaba ya mwanadamu,
Unaona, kwa hivyo anaonekana kwa ajili ya kazi ya mwisho ya huduma ya kutuombea kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Na hivyo tunahitaji kufaidiwa na huduma hiyo. Malizia nukuu.
kufanya kazi ya hukumu ya kuchunguza.
Kufanya hukumu ama kazi ya hukumu ya kufanya nini? Ya kuchunguza ama ya kupeleleza. Hivi inaitwa hukumu ya upelelezi ama upatanisho. Soma tusikie.
Inasema hivi: na kufanya upatanisho kwa wote ambao wameonyeshwa.
Safi. Anakufanya upatanisho kwa wote ambao wameonyeshwa.
Hii imeachilia 100.
Achia pale. Wale ambao wataonekana ya kwamba wamekubali kufaidiwa na huduma hiyo, basi watafaidiwa nayo. Kwa hivyo Yesu anafanya kazi ya upatanisho, anatuombea. Ni baada ya kufanya kazi ya kutuombea, wakati hukumu ya upelelezi inaendelea, wakati kazi ya upatanisho inaendelea, baada ya hiyo kazi kukamilika, ndio Yesu anapewa mamlaka, utukufu na ufalme. Ndio maana Mungu alimwambia uniombe nami nitakupa mataifa kwa miliki yako, utawaponda kwa fimbo ya chuma. Natumai nimeeleweka kufika hapo. Na tumeambiwa ya kwamba ni mwishoni mwa siku 2500. Kwani siku 2300 hiyo kazi ilianza mwishoni, hiyo kazi ilianza mwishoni mwa siku 2500 katika mwaka wa 1840. Ilifikaje mwaka wa 1844? Na hizo siku 2300 zinatajwa, zimetajwa wapi katika Biblia? Danieli 8:14. Na Yesu tunaambia kwamba anatoka mahali patakatifu anaingia mahali patakatifu mno. Kwa hivyo wakati Yesu alitoka mahali patakatifu akaingia mahali patakatifu mno, siku ya upatanisho kwenda kupewa mamlaka, utukufu na ufalme, ni baada ya kutuombea ndio atapewa hiyo. Baada ya kutupatanisha ndio atapewa hiyo. Kwa hivyo sasa anafanya hiyo kazi kutoka mwaka wa 1844. Lakini tumeamini mwaka wa 1844 ufike na isemekane ifanyike hivyo, ni baada ya siku 2500 ambazo ziliishia mwaka wa 1844. Kutoka 1844 kuja hivi ikawa tumeingia kipindi cha upatanisho. Ndio wakati Yesu alihama kutoka mahali patakatifu akaingia mahali patakatifu mno. Msomaji,
Na
siku 2300 zilikuwa zinahusiana kitu gani? Msomaji, nipe Danieli 8:14 inasema, akamwambia
akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300,
hata nyakati za asubuhi na jioni siku ngapi?
2300
2300.
patakatifu patakapotakaswa
Ndipo patakatifu patakapotakazwa. Siku
na 300
2300 za Danieli 8:14. Baada ya siku hizo 2300 patakatifu panafaa kufanya nini?
pametakaswa
Kutakazwa. Patakatifu ni wapi panazungumziwa? Utakumbuka katika kitabu ni kile cha Kutoka 25 mstari wa 8. Musa aliambiwa na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
kati yao.
Kiingereza inasema unto 2300 days then the sanctuary shall be cleansed. Kwa hivyo tunazungumzia sanctuary, ndio inaitwa patakatifu. Lakini hiyo sanctuary ama patakatifu ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa holy place ama sehemu ya patakatifu pa kwanza, alafu sehemu ya pili iliitwa patakatifu pa patakatifu ama patakatifu pa pili ama patakatifu mno, patakatifu mno. Kwa hivyo patakatifu palikuwa na sehemu mbili, ama sanctuary ilikuwa na sehemu ngapi? Mbili. Ama hekalu ilikuwa na sehemu ngapi? Mbili. Hema ilikuwa na sehemu ngapi? Mbili. Nipe kitabu ni cha Waebrania 9 somo 1. Waebrania 9 somo 1, msomaji.
Inasema hivi: basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada,
Safi. Ati agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada
na patakatifu pake pa kidunia,
na kulikuwa na patakatifu pake pa kidunia.
maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza,
Ati hema ilitengenezwa ile ya nini?
ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa
Safi. Kwanza hii sehemu ya kwanza hii sehemu ya kwanza iko hapa ndani. Sehemu ya kwanza hii ilikuwa na kinara cha taa, ilikuwa na kinara cha taa, hiki kinara cha taa, the golden lampstand, kinara cha taa hiki, si unakiona? Si kinaonekana? Mlikuwa na kinara cha taa. Twende.
na meza na mikate ya onyesho,
Kulikuwa na meza na mikate ya uonyesho. Kulikuwa na meza yenye mikate ya uonyesho.
ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Soma tusikie. Hapo paliitwa sehemu ya patakatifu. Alafu
Na nyuma ya pazia ya pili
hii pasia hii, maana kuna pasia mara mbili, kuna hii pasia ya kwanza na kuna pasia ya pili. Nyuma ya hiyo pasia ya pili kulikuwa na nini?
ile hema iitwa patakatifu pa patakatifu,
Ile hema yenye kuitwa patakatifu pa.
pa patakatifu,
Kwa hiyo hii pasia nyuma yake hapa kuna sehemu inaitwa patakatifu pa.
pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu
Safi. Hapa kuna chetezo cha dhahabu,
na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote,
alafu kulikuwa na sanduku la agano lenye kufunikwa kwa dhahabu pande pande zote.
pande zote,
Sanduku la agano lenye kufunikwa kwa dhahabu pande zote. Soma tusikie.
mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana
Mlikuwa na kopo pia la dhahabu ndani ya hiyo sanduku, mlikuwa na kopo la dhahabu la mana. Soma.
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
Na mlikuwa ndani yake na fimbo ya Haruni yenye kuchipuka, ndio.
na vile vibao vya agano
Na kulikuwa na vibao vya agano. Vibao vya agano si ni zile mbao mbili za mawe za amri 10. Tuko pamoja? Aha. Endelea msomaji.
na juu yake makerubi ya utukufu
Na juu yake kulikuwa na makerubi, yani malaika wa utukufu, makerubi wa utukufu. Soma.
yakikitia kivuli kiti cha rehema
Yalikuwa natia kivuli kiti cha.
ya rehema
Kwa hivyo juu yake kulikuwa na kiti cha rehema ambayo ilikuwa natiwa kivuli na malaika wanaitwaje? Makerubi. Makerubi. Ndio maana hata Lucifer aliitwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunika.
afunikaye
Kumbe alikuwa anafunika wapi? Sanduku la agano la Bwana. Na alikuwa anafunika kiti cha rehema. Kwa hiyo hapa kuna sanduku la agano ambayo ni amri 10 za Mungu ambazo watu wanahitaji kuzitunza, lakini juu yake kuna kiti cha nini? Cha rehema cha Mwenyezi Mungu ambacho tunaambiwa tukikaribia kwa ujasiri, tutasoma baadaye. Alafu juu ya hicho kiti cha enzi cha rehema cha Mwenyezi Mungu kuna malaika wawili ambao ni makerubi wanatia kivuli. Kwa pamoja. Na hiyo ndio inaitwa hiyo sehemu ambayo iko na hiyo mambo, hii sehemu ndio inaitwa patakatifu pa patakatifu. Hapa ndio panaitwa patakatifu pa patakatifu. Hapa ni patakatifu pa patakatifu, hapa panaitwa patakatifu ama sehemu ya kwanza patakatifu. Alafu hii sehemu yote ambayo inaitwa patakatifu ama inaitwa hema ama inaitwa hekalu ama inaitwa sanctuary ilikuwa inazungukwa nje na kitu kinaitwa mbewa ya nje ama outer court, mbewa ya nje. Ndio hii. Ndio huku nje kulikuwa na madhabahu ya kuteketeza kafara. Na hapa kulikuwa na bakuli ya maji, kulikuwa na bakuli ya maji yenye kuhani alikuwa anafaa kunawa kabla ya kuingia wapi? Mahali patakatifu. Alafu kisha kulikuwa na sikukuu ambazo zilikuwa zinahusiana na hekalu hii. Sikukuu ya kwanza iliitwa Passover ama Pasaka. Sikukuu ya pili iliitwa mikate isiyotiwa chachu. Sikukuu ya tatu first fruit inaitwa malimbuko ya kwanza.
malimbuko
Sikukuu ya nne Pentecost. Sikukuu ya tano ya trumpets ama kupiga tarumbeta. Ya sita ya atonement ama siku ya upatanishi, na ya saba ya makambi ama ya vibanda, sikukuu ya vibanda. Tuko pamoja? Yesu alipokufa msalabani akakufa kama Pasaka, mwana kondoo wa nini? Wa Pasaka, si ndio? Alipozikwa Akafufuka, akawa ni kama vile sisi tunafia dhambi, kisha tunazikwa ndani ya maji, tukitoka tunakuwa donge jipya, tujatiwa chachu. Kwa hivyo Yesu pia hajatiwa chachu. Kwa hivyo kuhani akinao hapa alikuwa anamaanisha sasa ameondoa chachu, hajatiwa chachu, ili akiingia hapa aingie kama ako na chachu. Umenielewa? Aha. Baada ya Yesu kufufuka, kama vile alivyozikwa akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, akaenda kujiasilisha pamoja na wale waliofufuka kama malimbuko ya kwanza. Kisha baada ya kupaa kabisa Yesu, baada ya siku ya kufufuka kwake, akawa anatokea wanafunzi wake mara kwa mara kwa muda wa siku ngapi? 40. Na zilikuwa zinafaa kuhesabiwa siku ngapi zote? 50, ndio zifike siku ya Pentekoste. Kwa hivyo siku 40 akawa anatembelea ama anakutana na wanafunzi wake mara kwa mara kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 akapaa kwenda kabisa, kisha akawaambia atawatumia Roho Mtakatifu. Basi ilipomaliza siku 10 wakiwa wamekaa mahali pamoja, siku ya Pentecost ndio Roho Mtakatifu akashuka. Je, kulikuwa na tukio la kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ameshuka na ambayo ilikuwa limetabiriwa? Ufunuo 8 ipe mstari wa 3.
Inasema hivi,
Hii na hii ni Wakorintho wa kwanza 5 na mstari wa 7 na wa 8. Unaweza soma Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Kondoo wetu wa Pasaka amekwisha chinjwa, kwa hivyo hatuna haja ya kuchinja tena. Tusikule karamu kwa chachu ya kale, kama vile tulivyo hatukutiwa chachu, tumekuwa ndonge jipya, tumekuwa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu. Tuko pamoja? Baada ya kubatizwa tumekuwa viumbe vipya. Kwa hivyo Yesu akitimiza na sisi tunamfuata kwa imani, hata sisi tunatimiza. Yesu alikufa na sisi tunafia dhambi. Yesu alizikwa na sisi tunazikwa ndani ya maji mengi. Tuko pamoja, mnanielewa? Kisha tunafuka pamoja naye, alafu tunajiazilisha mbele za Mungu na tunakubali tuwe tumejiazilisha mbele za Mungu, alafu baadaye tunapokea Roho ambaye alipeana siku ya Pentecost. Siku ya Pentecost. Ufunuo 8, hebu soma 3.
inasema hivi, na malaika mwingine akaja akisimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu,
Safi. Ndiyo. Alikuwa na chetezo cha dhahabu, chetezo cha dhahabu.
akapewa uvumba mwingi,
Akapewa uvumba mwingi.
ila utie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ndiyo. Safi.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Ndiyo. Ndiyo. Safi.
Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Akajaza moto wa madhabahu. Ulifika? Alipoutupa ulifika? Moto alipotupa ulifika duniani? Akajaza moto wa madhabahu ya mbinguni, kisha akatupa duniani. Sio madhabahu ya kufukizia uvumba, si ndio hii? Alipotupa ulifika moto au kufika? Matendo ya Mitume 2.
Oh, eh.
Asoma 1, teremka.
Matendo ya Mitume 2:1 inasema hivi:
Yaani hizi sikukuu zikifanyika lazima kuwa na zikifanyika mbinguni lazima kuwa na matukio duniani ya kutuonyesha kwamba tumeingia tukio fulani limeanza kufanyika. Tuko pamoja? Teremka tusikie.
hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
walikuwa wote mahali pamoja.
safi,
Ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ndiyo, safi, ndiyo,
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
ndiyo. Tulia, moto ulishuka na ukawakalia kila mmoja wao kama ndimi, ukawakalia. Tuko pamoja? Siku ya Pentecost. Aha. Baada ya hiyo hizo sikukuu zikawa zimetimia kikamilifu wakati wa mitume, zikabaki ngapi?
Wa mitume.
Tatu. Tatu zilizobaki wakati wa kina William Miller ndio walipiga tarumbeta. Hawakunyamaza, walipeana ujumbe wakiandaa watu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, na kumbe Yesu hakuwa anarudi, walikuwa wanaandaa watu kwa ajili ya kuingia katika the Day of Atonement. Walikuwa wanaandaa Yesu watu kwamba Yesu anatoka, kuhani mkuu anatoka mahali patakatifu Anaingia mahali patakatifu mno. Maana siku ya kuhani mkuu kuingia mahali patakatifu mno kwa ajili ya siku ya upatanisho, kabla hiyo siku ifike, kulikuwa na siku za kupiga tarumbeta kwa ajili ya kuandaa watu kuingia pale. Tuko pamoja? Ehe. Na hivyo ndio kina William Miller walipiga tarumbeta kuambia watu wajiandae, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Kumbe Yesu alikuwa anakuja, natoka hapa anaingia wapi? Hapa. Siku upatanisho ikaanza, tunaishi wakati huo. Sasa msomaji, siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Na
Patakatifu tumejua ni hii inaitwa patakatifu. Palikuwa panatakaswaje? Wakati kuhani mkuu, utaenda kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi 16, usome hiyo chapter yote polepole bila haraka, uone vile hekalu ilikuwa inataka. Na si hekalu peke yake ilikuwa inatakaswa, hekalu ikitakaswa hata wana wa Israeli walikuwa wanafanya nini? Na wale ambao kukubali kufaidiwa na utakaso huo, kuhani mkuu akitoka mahali patakatifu mno, yule alikuwa anahitajika kupigwa mawe afanye nini?
wanatakaswa
Hapo. Je, kuna mawe imeandaliwa?
Mm.
Kuna mawe imeandaliwa?
Iko.
Ngoja.
kilo 50, kilo 50.
Mawe imeandaliwa. Mawe imeandaliwa. Hata Ayubu aliambiwa wewe umeingia kwa ghala zangu, ghala ziko huko mbinguni. Kama uliingia huko kaangalia vile nimeweka mawe. Nimepanga mawe. Umepanga mawe. Wewe unacheza wewe. Msomaji, mawe imeandaliwa.
Na
Kwa hivyo angalia msomaji, maandiko yanasema hivi, na wakati kuhani mkuu akimaliza alikuwa anachukua zile dhambi anakuja anaekelea kwa mbuzi wa Azazeli, alafu anachukuliwa na mtu mwenye nguvu anampeleka wapi?
Jangwani.
Jangwani. Nani mwenye, nani huyu? Nani huyu? Hii mbuzi ya Azazeli ambayo inashikwa na kwenda kufungwa na huko jangwani. Shetani anakuja kufungwa, anashikwa na malaika mwenye nguvu anamfunga kwenye shimo la kuzimu, si ndio? Miaka ngapi?
1000.
1000. Tunaendelea tu. Hiyo ni by the way, lakini nilikuwa nasema hivi, hii utakaso ilikuwa inafanywa na nani? Na kuhani mkuu. Lakini leo nani kuhani wetu mkuu? Yesu Kristo. Lakini utakaso huu ulifanyika kwa muda wa siku 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Zilianzia wapi? Danieli 9:24. Barikiwa mtumishi. Danieli 9:24.
24 inasema hivi, muda wa majuma 70
Ndiyo. Mungu akasema muda wa majuma 70, ndiyo.
umeamriwa juu ya watu
Ati muda wa majuma 70 kutoka kwa siku 2300. Tunaambiwa muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya nani?
wako na juu ya mji wako mtakatifu,
Ndiyo. Na juu ya mji wako mtakatifu.
ili kukomesha makosa na kushinikiza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Safi. Twende. Safi. Ndiyo.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu
Ehe. Ati tangu amri ya kujenga na kutengeneza upya Yerusalemu, ndiyo,
na kutengeneza upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
mpaka zifike nyakati za Masia aliye mkuu.
utakuwa na majuma 7, na katika majuma 62
Kwanza majuma 7 itaanza katika majuma 62. Kwa hivyo majuma 7 plus majuma 62 inakuja majuma ngapi? 69. Tuko pamoja? Lakini ametajwa yote majuma 70.
70
Teremka tusikie.
utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Safi. Tulia. Sasa wacha tuanze. Tumeambiwa ni wakati mahali tunafaa kuanzia ni wakati ambapo amri ilitolewa ya kwenda kujenga upya Yerusalemu. Swali, Yerusalemu ilikuwa imeangamizwa ndio ikajengwa upya?
Ndio.
Wakati wa kina Danieli ilikuwa imeharibiwa. Danieli anaambiwa ni wakati amri itakapotolewa ya kujenga upya Yerusalemu. Swali, wakati wa Danieli kuna hekalu ilikuwa imeharibiwa, inafaa kujengwa upya. Yerusalemu ilikuwa imeharibiwa. Iliharibiwa na nani? Nebukadneza, Danieli 1:1, si ndio? Si Nebukadneza aliharibu. Sasa ilifaa kujengwa upya. Ni lini amri ilitolewa kwenda kujenga upya? 6:14 kitabu cha Ezra. Ezra 6:14. Ezra 6:14. Na ukisoma Ezra 6 kuanzia 1 itakwambia ilikuwa ni wakati wa mfalme mgani, wakati wa kina nani, wakati wa kina nani. Nilikwambia ukisikia inataja ilikuwa ni wakati wa kina nani, kina nani, kina Mungu alikuwa anataka ujue hicho kilikuwa ni kama kipindi cha mwaka gani. Umenielewa? Asoma.
Ezra 6:14 inasema hivi, inasema nao wazee wa Wayahudi
Twende safi. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga Yerusalemu wakafanikiwa
wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii
kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii
na Zakaria mwana wa Ido,
na Zakaria mwana wa Ido
wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta.
kwa maagizo ya Mungu wa Israeli. Ati amri ilitolewa na nani? Koreshi, Dario na Artashasta. Na Artashasta. Wale ambao ni wanahistoria, the best chronologists, wale ambao walikuwa bora katika kuangalia historia walisema ilikuwa ni mwaka wa 457 BC ama KK, kabla ya Kristo. BC ndio mwaka ambapo amri ilitolewa ya kujenga upya Yerusalemu. Pia unaweza soma kitabu cha Ezra 7 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka, utaelewa vile amri ilitolewa. Tuko pamoja? Kwa hivyo amri ilitolewa na nani? Na Darius. Ilitolewa na Koreshi ambaye tunamuita aje? Cyrus. Koreshi, alafu Dario ama Darius, alafu Artashasta ambaye tunamuita Artaxerxes, si ndio? Wakienda kujenga Yerusalemu upya. Sasa kuanzia mwaka wa 457 BC ama kabla ya Kristo, kwanza tunachukua majuma 69, alafu turudi tuchukue majuma 70, si ndio?
Naam.
Tuko pamoja?
Kweli.
Aha. Sasa tuanze hesabu. Mungu anataka kutuingiza kwa hesabu. Tuanze hesabu. Alafu kuna siku 2300. Sasa tuanze kuangalia, tuanze. Tumeambiwa siku majuma 70 yameamuliwa kutoka katika zile siku 2300 na zimeamuliwa kwa ajili ya Israeli na mji mtakatifu ambaye ni Israeli, ambaye ni Yerusalemu.
Mji mtakatifu.
Sasa majuma 70, maana tunataka zikuwe siku, alafu tuseme siku moja ni mwaka.
Mmoja.
Juma moja liko na siku ngapi?
7.
7. Majuma 70 iko na siku ngapi?
490.
Siku 490. Mami, tumefanya hesabu aje? Juma moja iko na siku 7, si ndio?
Kweli.
Alafu majuma 70 wamesema hao itakuwa ni siku 490. Tumefanya aje?
7.
Nauliza mami, tumefanya aje? Siku 7, siku wiki moja ama juma moja iko na siku 7. Majuma 70 itakuwa ni siku 490. Tumefanya aje? Tumefanya aje mami? Tumechukua 7 mara 70. 7 mara 70. Na hiyo ndio Petro alitaja. Alisema 7 mara 70.
Kweli.
Ni Petro ama ni Yesu alitaja?
Yesu.
Yesu alitaja. Alimwambia Petro. Maana Petro yeye alikuwa ameanza kusema
Tumsamehe mtu mara 7.
tumsamehe mtu 7 times.
Times.
Yesu akamwambia hapana, hiyo si yako. Yako ni 7 mara 70. Umeshika hiyo? 7 mara 70. 7 mara 70 inatupatia 490.
490.
Hiyo ndio ya Israeli. Hata Petro alifaa kujua hiyo ndio ya Israeli, ya Wayahudi na mji wa mtakatifu.
Israeli.
Sasa miaka 190, miaka 190, tunataka tuanzie kutoka hiyo miaka 490, tuianzie mwaka gani? 457 inaanzia hapo kabla ya Kristo. Na tuliona BC ama KK ama kabla ya Kristo ni kabla ya mwaka wa 0, si ndio? Kwa hivyo kurudi huko, ukiamua uongeze miaka 490 utapata miaka ngapi? Mwaka gani? Utatoanisha, maana BC imekuwa ndogo kuliko hii miaka ambayo imepeana ambayo ni 490. Kwa hivyo utachukua 490 minus
457.
457 inakupea ngapi?
33.
Inakupea 33.
33.
0 year ongeza moja 34.
34.
Kwa hivyo 34 AD
AD.
34 AD. 34 AD ndio mwaka ambao Israeli na mji mtakatifu wanafaa kujua ikiwa hawajatubu na kumkubali Yesu, hawajakubali injili ya kweli, wao wameachwa kwa giza. Umenielewa?
Kweli.
Kwa maana muda ambao ulikuwa umeamuliwa kwao ilikuwa ni majuma 70 kutoka wakati Yerusalemu itajengwa
Majuma 70 upya.
wamepewa nafasi ya muda wa majuma 70 ambayo ni miaka 490 ambayo inatuleta mpaka mwaka wa 34 AD.
90 AD.
Tuko pamoja? Lakini tukaambiwa kutoka huo mwaka wa kujenga upya Yerusalemu kuna majuma mengine 7 na majuma 62. Majuma 7 ni ya kuendelea kujenga Yerusalemu na ndaki zake na kila kitu kabisa mpaka kimalizike. Tuko pamoja?
Naam.
Alafu uongeze majuma mengine mangapi? 62. Tunaenda mpaka wakati wake Masihi mtiwa mafuta. Na tupeleka mpaka Masihi mtiwa mafuta.
Mafuta,
Yesu anatiwa mafuta lini ama katika tukio gani? Wakati anabatizwa. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38, Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kupitia nani?
mafuta,
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Kumbe Yesu alitiwa mafuta wakati Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Wakati gani huo? Mathayo 3:16 na 17. Mara Yesu alipomaliza kubatizwa akapanda kutoka majini, alafu mbingu zikafunuka, alafu Roho wa Mungu akashuka juu yake kama hua.
majini, funguka.
Wengine wanasema ni Mungu Roho. Alifanya nini? Ni Mungu Roho? We, ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu alishuka mfano wa ua, mfano wa ua. Alichukua mfano wa ua. Kwa pamoja? Si kwamba Roho Mtakatifu anafanana na ua. Ni mfano alichukua. Mmenielewa? Alafu sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Natumai imeeleweka. Na hivyo wapendwa, huu ilikuwa ni mwaka gani? Tunachukua majuma 69 tunapiga mara 7. Hiyo ni miaka ngapi? Hizo ni siku ngapi? Maana siku moja na mwaka moja. Sasa tukishapata ni siku, sasa tuseme siku moja na mwaka mmoja. Kama vile tumesema siku 490 ni miaka 490. Sasa apige hesabu kwa haraka. 483. Sasa chukua miaka 483, chukua 457 BC utoanishe kutoka kwa 483 na kupea ngapi? Nani atuanisha? 26. 26 ongeza moja kwa sababu ya mwaka wa 0. 27 AD. Kwa hivyo mwaka wa 27 AD, 27 AD baada ya Kristo, 27 AD ndio Yesu anafanya nini? Anabatizwa. Kwa hivyo katikati ya Yesu kubatizwa na wakati Yerusalemu mlango wa rehema unafungwa, katikati hapa mpaka hapa ni majuma mangapi? Ni juma moja. Ni juma moja kweli? Maana katikati ya majuma 69 na majuma 70, si ni juma moja hapo katikati? Natumai nimeeleweka. Aha. Sasa msomaji, mahali kwa unasoma kwenye kitabu ni cha Danieli 9, soma mahali ambapo inasema na kwa muda wa juma moja atafanya agano na watu wengi, alafu katikati ya hiyo juma atakomesha sadaka na dhabihu. Soma hiyo. Hiyo ni Danieli 9 mstari wa 20 sijui wa 7 huko. Hebu angalia.
Naam.
Sawa, soma, barikiwa.
9:27 inasema hivi, naye atafanya agano thabiti na watu wengi
Safi. Naye Yesu atafanya agano thabiti na watu wengi.
kwa muda wa juma moja.
Muda wa juma moja ni kuanzia 27 AD mpaka mwaka gani? 34 AD. Juma moja hiyo ni juma moja, hiyo ni miaka ngapi? Ama ni siku ngapi? Ni siku 7. Na siku moja katika una Biblia ni mwaka. Kwa hivyo ni miaka ngapi? Kwa hivyo hata wewe unaona kutoka 27 AD mpaka 34 AD sio ni miaka 7. Si ni ukweli? Ni miaka 7. Na hata ukichukua 490 utoe 483, unaona ni miaka 7. Tuko pamoja? Hesabu imekuwa ngumu? Hapana. Aha, katikati ya hiyo juma, katikati ya hiyo juma, katikati ya juma hapa, juma moja tumesema ni miaka 7, si ndio? Si hata yule jamaa alienda kuoa anaitwa Yakobo. Alifanya kazi miaka 7.
Ili apewe nani? Lea. Apewe nani? Alifanya kazi miaka 7 akitarajia kupewa nani? Rachel. Alafu akapewa nani? Lea, si ndio? Baadaye baba ambaye anaitwa Laban akamwambia kamilisha your wiki. Kamilisha, Kiingereza inasema wiki. Alimwambia kamilisha another wiki. Kwa hivyo hiyo miaka 7 hata Laban aliongea kiunabii. Akasema kamilisha wiki yako ndio tukupee huyu mwingine. Wiki miaka 7. Mmenielewa? Sasa angalia tunasemaje? Kwa nasema hivi. Nataka usikize andiko vile nasema. Yesu amesema katika yani kwa muda wa juma moja atafanya agano thabiti na watu wengi. Ina maana ya kwamba hili juma likienda kuisha, Yesu atakuwa ameamua kufanya agano si na Israeli peke yake, bali amefanya agano na nani? Na watu wote, kama na watu wengi. Umenielewa? Aha. Baada ya muda wa juma moja Yesu anafaa kufanya agano na watu wengi. Malizia andiko usikie.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu
Lakini katikati nusu ya juma hilo atakomesha sadaka na dhabihu.
na dhabihu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Danieli, nini kilikuwa kikome msalabani? Sadaka na dhabihu. Alikomesha kwa ajili ya kufa wapi? Kama dhabihu ya nini? Ya kweli, na kama kafara ya nini? Ya kweli. Wangapi wamenielewa kufika hapo? Aha. Sasa wewe ukichukua miaka 7 ungawanyisha mara mbili ni 3.5, 3.5. Ukiongeza miaka 3 hapo itakupeleka mwaka gani? 30 AD. Ongeza sasa ingie hiyo mwaka ingine nusu, 31 AD. Ndio hii. Kwa hivyo Yesu alikomesha sadaka na dhabihu 31 AD. Kwa pamoja? Kwa hivyo ukiongeza miaka ingine 3.5 zinakupeleka mpaka 34 AD. Tuko pamoja? Kwa hivyo Yesu akakomesha sadaka na dhabihu katikati ya juma. Mwaka wa 31 AD akawa amekomesha sadaka na dhabihu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kutundikwa wapi? Msalabani. Ndio maana Wakolosai 2:14 mpaka mstari wa 17 ina apply hapo. Na Waebrania 10 kuanzia 1 mpaka 9 ina apply hapo. Utaenda kusoma polepole. Akakomesha sadaka na dhabihu. Hakuna kitu kingine alikomesha, ni sadaka na dhabihu. Kwa hivyo zile kafara walikuwa wanatoa ndio zikawa zimekoma. Nimekuambia mafungu ambayo utaenda kusoma baadaye polepole. Amri za Mungu 10 zilikuwa zinahusiana na kafara na dhabihu. Amri 10 za Mungu, kuna mahali Mungu alikuwa anasema toa kafara. Akisema usiue, alikuwa anasema usiue, usiue, toa kafara na dhabihu. Alikuwa anaongeza hiyo? Hapana. Haya, natumai nimeeleweka kufika hapo. Kwa hivyo Yesu aliposulubiwa 31 AD alikomesha sadaka na dhabihu. Kwa hivyo kile kilikuwa imetabiriwa kikatimia. Na hivyo wakati Paulo anazungumza anasema kuna sheria zilizoisha msalabani ama torati iliisha msalabani, anasema pia ni ile ambayo ilikuwa inahusiana na dhabihu na sadaka hizo za kafara za ng'ombe, mbuzi na kondoo. Danieli 9:26 ikatimia. Tuko pamoja? Ilipofika mwaka wa 34 AD, Stefano akapigwa mawe katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 na ukianzia mstari wake wa 50 huko ukiteremka, vile alihubiri, walipokataa ujumbe huo wakampiga mawe. Kisha katika hiyo mwaka kabla itaisha, Mungu akahakikisha anambadilisha nani? Anambadilisha nani? Sauli. Sauli alipobadilishwa akatumwa kwanza aende aanze huko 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 tu. Akaenda akaanzia huko, akaanza kuhubiri, akahubiri, akahubiri. Matendo ya Mitume 13, akapewa siku moja pulpiti akahubiri. Ilipofika mstari wa 46, 13:46, mtumishi, kitabu cha Matendo ya Mitume, ikafanyika hivi. Soma tusikie kwa haraka mtumishi.
Matendo ya Mitume 17
13:46.
46 inasema hivi:
Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa 14. Hapo ni mtu anaitwa Paulo anahubiri, akahubiri, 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 akahubiri kuanzia mstari wa 15, si ndio?
Akapewa pulpit, akahubiri, akahubiri, akahubiri. Sabato ya kwanza hiyo ikaisha, akasema hiyo sabato nyingine tunataka hiyo mambo taambiwe tena. Hiyo sabato ya pili ilipokuja, Paulo akahubiri wakiwa na Barnaba, wakahubiri. Ilipofika mstari wa 46, sikia vile maandiko yanasema, twende.
Inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
Wakanena kwa ushujaa wakasema,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamukustahili uzima wa milele, angalieni, twageukia mataifa.
safi, ndiyo, ndiyo. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 34 AD mitume wakageukia injili ikaenda kwa nani? Kwa mataifa. Ikawa Yesu ametimiza vile Danieli alisema ya kwamba atafanya agano thabiti na watu wengi. Kwa pamoja? Ile agano ambalo Yesu alisema ya kwamba na kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, ikawa watu wote wameokolewa kupitia damu ya nani? Ya Kristo. Agano la damu ya Yesu. Kwa pamoja? Na hiyo agano akasema nitaweka sheria zangu katika nia zao na ndani ya mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu.
Ziandika wow.
Natumaini nimeeleweka kufika hapo. Lakini sasa majuma 70, miaka 490, si zilitolewa kwa siku 2300? Atuanisha hapo tuone zimebaki miaka ngapi? Maana siku 2300 sio ni miaka 2300, si ndio? Atuanisha nimebaki ngapi? Mmenisaidia kutuanisha. Tuanisha 490 years toa kwa 2300 years.
1843.
Ona huyu hata hajafanya hesabu. Anasema vitu zake. Nani amefanya? 1810. 1810. 1810. Hiyo miaka tumetoa 490 ilikuwa inaishia 34 AD, si ndio? Sasa chukua 34 AD ongeza 1810 na kupeleka mpaka mwaka gani?
1844.
1844. 1844 tuko pamoja? 1844 ni ushahidi wa kwanza wa miaka ambayo ilikuwa inaishia mwaka wa 1844. Ushahidi wa pili ni mwaka gani? Ni wakati gani mwingine wa kiunabii ulikuwa unaishia 1844?
25.
Ushahidi wa pili. Ushahidi wa kwanza ni 2300 days, iliishia 1844. Ushahidi wa pili 2520.
2520.
Kwa hivyo wakati Roho Nabii ilisema kulikuwa na era katika prophetic periods ambazo zilikuwa zinaishia 1844, ilikuwa ni 2300 days na 2520. Hakuna ingine iliishia 1844. Ama kunayo? Kama kunayo mtuambie. Umenielewa kufika hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Na hivyo kina William Miller walihubiri sana, unabii wao sana ulilenga wakati wa kutakaswa kwa hekalu. Walipohubiri walikuwa wanalenga na walikuwa wanasoma hiyo Danieli 8 mstari wa 14. Walikuwa wanasema unto 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. Siku 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Na ikiwa ikawa ni mahubiri yao, lakini pia wakawa wanajua ya kwamba baada ya 2520 tunafaa kuingia kipindi cha kukusanya, maana tulikuwa tunaingia tuko kipindi cha kutapanya. Sasa Mungu anafaa kukusanya watu wake na kuelekeza katika hekalu ambayo inatakaswa. Kwa pamoja. Kwa hivyo 2520 haihusiani na hekalu, inahusiana na watu wa Mungu kutawanywa na kukusanywa. Nayo samahani, imezima.
Uza touchpad.
Nifanye?
Uza tu touchpad.
Oh. Ni ile nimezima hii. Haya. Sasa tutoke hapo. Sasa naomba nisome nukuu mbili alafu nimalize. Sasa ni baada, kwa hiyo kutoka mwaka 1844 tuliambiwa baada ya siku 2300 patakatifu patafaa kutakaswa. Kwa hivyo siku 2300 zikiisha hivi tumeona zinaisha mwaka gani? 1844. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1844 hekalu ilianza kutakaswa. Nani alikuwa anahusika kutakasa hekalu? Kuhani mkuu. Nani kuhani wetu mkuu? Yesu. Waebrania 8:1, twende.
Waebrania 8:1. Msomaji changamka ndio tuweze kumaliza. Ni baada ya hiyo kazi ndio Yesu atarudi apate watu wengi wamefanya nini? Wamelala. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi: basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii
Safi. Gani? Tunaye kuhani mkuu wa namna hii.
aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli
Safi. Na ile kumbe mbinguni kuna patakatifu pa mbinguni na kuna hema ya kweli wapi? Na Yesu Kristo ndiye kuhani ameketi mkono wa kuume wa Mungu kama mwombezi wetu, kama kuhani wetu mkuu.
mbinguni, mkuu.
Waebrania 4:14. Waebrania 4:14, mtumishi.
Hii basi, iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu,
Iwapo tunaye kuhani mkuu Yesu mwana wa nani?
Aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Aliyeingia katika mbingu. Safi. Na tuyashike sana maungamo yetu. Soma tusikie.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote,
Katika safi. Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
bila kufanya dhambi.
Endelea.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema na ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Safi. Ndiyo. Tulia. Tunahitaji kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Ngapo anasema tunahitaji kukaribia hicho kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe neema. Asante. Naona wengine hata wajui wako wapi sasa hivi, wanaota wako mbali. Lakini maandiko yanasema tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe neema.
Ujasiri, rehema,
Na Methali 28:13 nasema yeye afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kuziacha atapata rehema.
rehema.
Kwa hivyo ni yule ambaye anaungama dhambi na kuachana nazo ndiye anapata neema. Kwa hivyo neema imefunuliwa kwa watu wote, ni kweli, lakini yule ambaye anaungama na kuacha dhambi zake neema inamsaidia. Yule ambaye atakataa na kuficha dhambi zake neema itamsaidia. Wacha wengine wanasema tulisamehewa. Hata baadhi ya wana makanisa wanasema tulisamehewa. Maana anataka kulala na wasichana, mwingine anataka kulala na wanawake wenyewe, mwingine anataka kuishi vile anataka. Wewe ndio kujidanganya. Neema si ya kuturuhusu tufanye vile tunataka. Kwa pamoja watu wa Mungu. Neema ni ya kutusaidia kuachana na dhambi na kuungama na kutubu dhambi zetu na kuachana na ili tupate neema na rehema itusaidie. Alafu kisha na sisi tukubali kutii neno la nani? La Mungu vile anasema. Msomaji, ninapoenda kumaliza, maandiko yalituambia ya kwamba yule aliyeenda safari ya mbali alienda, na baada ya kumaliza atarudi.
Naam.
Lakini tuwe tunafanya nini? Tunakesha. Na akapeana kesha ngapi? 4. Akasema tujui Yesu atakuja lini, kwamba ni jioni ama usiku wa manane ama anapoika jibi ama asubuhi. Na maana ya asubuhi ya kwamba ndio kesha ya mwisho ya nne, zamu ya nne. Na wakati wote Yesu anakuja katika zamu ya nne. Wakati mmoja katika kitabu ni kile cha Mathayo 14, usisome kuanzia mstari wa 23, utagundua ya kwamba wakati mmoja Yesu alituma wanafunzi wake baada ya kupanda mlimani kwenda kuomba, wanafunzi wake kiingia chomboni, na kilipofika katikati ya bahari kikawa kinataabika na mawimbi, Yesu akatokea katika zamu ya ngapi? Ya nne. Kwa Yesu wakati wote huwa anakuja katika zamu ya nne. Kwa pamoja? Sasa tuangalie zamu ya nne. Kwanza nipe ile kitabu nilikupatia.
Maranatha
Unakikumbuka?
Naam.
Maranatha 56.4. Soma hiyo, alafu nifungulie Testimonies for the Church volume 2 page 190. Barikiwa. Paragraph 1 na paragraph 2 ndio tunamaliza nazo.
Inasema hivi, niliona kwamba saa baada ya saa
Twende. Ati niliona hiyo Kiswahili inaharibu hiyo.
inafaa kuwa kesha baada ya kesha. Watch.
I was shown watch after watch was in the past. Ilionyesha kwamba kesha baada ya kesha zilikuwa zamani.
zamani.
Oh, kumbe kesha ya kwanza na ya pili zilikuwa zamani. Ellen White anasema alionyeshwa katika wakati wake. Alionyeshwaje? Kesha baada ya kesha zilikuwa zamani. Kwa hivyo kesha za kwanza mbili akasema zilikuwa zamani. Kwa pamoja? Hiyo ni kesha ya ngapi na ya ngapi? Ya asubuhi, ili ya jioni na alafu usiku wa manane. Ateremka.
Inasema hivi, kwa sababu hii, je, kuwe na ukosefu wa uangalifu?
Safi. Ndiyo.
Lo, hapana. Kuna umuhimu mkubwa zaidi wa kuendelea kukesha.
Wa kuendelea kukesha. Kwa hivyo baada ya kesha mbili kupita, sasa kuna kesha ambao wanaendelea nayo. Kwa pamoja, ambayo ni kesha ngapi?
Kwa hivyo kuna kesha ya tatu ambayo kina ile mtoto alikuwa anaendelea nao. Soma tusikie.
Kwa sasa dakika ni chache kuliko kabla ya kupita kwa saa ya kwanza.
Hii Kiswahili inaharibu bwana.
Isome kwa Kiingereza tafsiri.
Endelea tu. Ama usome Kiingereza mahali umefika tu, endelea Kiingereza ni tafsiri.
Inasema hivi: there is the greater necessity of unceasing watchfulness,
Safi. Unceasing watchfulness, yani kukesha kusiko na kuko. Endelea.
for now the moments are fewer than before the passing of the first watch.
Ndio.
If we watched with the unabated vigilance then, how much more need of double watchfulness in the second watch?
Ndio.
The passing of the second watch has brought us to the third.
Ati kupita kwa kesha ya pili imetuleta katika kesha ya ngapi?
Ya tatu.
Kwa hiyo wakati wa Ellen White ilikuwa ni kesha ya ngapi? Ya tatu. Teremka tusikie.
Now it is inexcusable to abate our watchfulness.
Ndio, endelea.
The third watch calls for their thereafter earnestness.
Ndio, endelea.
To become impatient now would be to lose all our earnest, persevering watching here.
Ndio.
Inasema hivi, the long night of the gloom is trying, but the morning is defined in mercy, because if the master should come, so many will be found unready.
Endelea. Ndio. Endelea.
God's unwillingness to have his people perish has been the reason for his long delay.
Endelea. Atulia pale. Kwa hivyo tumeona ya kwamba ile njeta ametaja mpaka kesha ya ngapi? Ya tatu. Ametaja nne. Kwa nini hajataja nne? Twende hii ya nne. Afungue ile kitabu. Umeshafungua? Haya, Testimonies for the Church volume 2 page 190 paragraph 1 and 2.
9.
Asoma.
Yesu ametuachia neno,
Yesu ametuachia neno.
kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba,
Kesheni basi, kwa maana mjui ajabu Bwana wa nyumba. Soma.
jioni au usiku, au usiku wa manane,
Jioni au usiku wa manane au
au awikapo jogoo, au asubuhi.
ndiyo ama asubuhi.
Nalo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni.
Fanyeni nini? Safi.
Tunangojea na kukesha kurudi kwake
Tunakesha na kungojea kurudi kwake nani?
Bwana ambaye ataleta asubuhi,
Safi. Ati tunakesha na kusubiri kwake Bwana ambaye ataleta nini? Kumbe Yesu atakaporudi ataleta nini?
asubuhi,
Asubuhi.
Asubuhi. Endelea.
asije akakukuta tumelala.
Asije akawasili ghafla akakuta tunafanya nini?
Tumelala.
Endelea.
Je, hapa inarejelewa saa ngapi?
Hapa ni saa ngapi inarejelewa?
Sio kwa ufunuo wa Kristo katika mawingu ya mbinguni kupata watu wamelala.
Ndiyo. Hapa kesha ya nne asubuhi ambayo Yesu atakuja apate watu wamelala, si wakati anadhihirika mawinguni. Hapana. Ni lini?
Hapana, bali kurudi kwake kutoka katika huduma yake katika patakatifu pa patakatifu,
Ni kurudi kwake kutoka katika huduma yake ya mahali patakatifu pa safi.
patakatifu patakatifu pa mbinguni, atakapofua mavazi yake ya ukuhani
Ndiyo. Wakati Yesu atatoa mavazi yake ya kukuhani
na kujivika mavazi ya kisasi,
na akijivika mavazi ya kulipiza kizazi, na wakati amri itatolewa katika kitabu, kulingana na kitabu cha Ufunuo 22:11.
na amri itakapotolewa,
Soma.
yeye asiye haki na azidi kudhulumu,
Yeye na asiye haki azidi kudhulumu,
na mwenye kuchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, naye aliye mtakatifu na azidi kutakaswa.
na yule ambaye ni mchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Hapo Yesu amerudi?
Bado.
Hapana, itakuwa amemaliza kazi yake upatanisho, ametoka ndani ya hekalu, amevaa, ametoa vazi lake la ukuhani, amevaa vazi la kulipiza kizazi. Sasa amekuwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Close probation.
Sasa huo ndio wakati, ndio hiyo ndio inaitwa asubuhi. Kumbuka Isaia aliuliza nduma katika kitabu cha Isaia 21:21. Nduma anauliza, watchman, what of the night and what of the morning.
The burden of what of the night.
Kwa hivyo asubuhi ni wakati Yesu anatoa mavazi ya kikuhani, anavaa mavazi ya kulipiza kizazi. Kwa hivyo watchman anafaa kusema asubuhi inakuja. Yesu ako karibu kutoa mavazi ya kikuhani, aache kutuombe, avae mavazi ya kulipiza kizazi. Kwa hivyo hata nyinyi nduma mjiandae, hata nyinyi Kedar mjiandae.
Kama mmenielewa kufika hapo. Ateremka usikie.
Inasema hivi, Yesu alipoacha kumtetea mwanadamu, samaha, Yesu anapoacha kumtetea mwanadamu,
Safi. Ndiyo. Yesu anapoacha kumtetea mwanadamu,
kesi za wote huamuliwa milele,
kesi za wote zinafanya nini?
huamuliwa milele. Huu ni wakati wa hisabu na waja wake
Unasikia hiyo? Baada ya Yesu kumaliza kutuombea, kesi za watu wote zimeamuliwa. Ikiwa wewe ni mtu mwovu unabaki kuwa hivyo milele. Kama ni mtu mwema na mwenye haki unabaki kuwa hivyo milele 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 hivyo.
milele.
Soma tusikie.
Kwa wale ambao wamepuuza maandalizi ya usafi na utakatifu
Na wale ambao watapuuza maandalizi ya usafi na utakatifu wa kweli, hapa sasa ndio kuna shida. Wale ambao watapuuza hiyo, maandiko yanasemaje?
unaowafaa kuwa ni watu wanaongojea kumkaribisha Mola wao, jua huzama katika giza na giza
Ndiyo. Sasa jua linazama kwao, wakati kwa watu wa Mungu inakuwa asubuhi, kwao jua inafanya nini?
linazama na halichomozi tena,
Alafu kunakuwaje kwao? Hapo kunakuwaje kwao?
ni giza, giza na giza
Usiku. Kunakuwa giza na giza. Tulia. Asubuhi inakuja na usiku unakuja pia. Kwa hivyo asubuhi ama mchana unakuja kwa ajili ya kina nani? Watakatifu wa Mungu. Giza usiku unaingia kwa ajili ya kina nani? Waovu. Umeshika hiyo point? Ndio maana Isaya 21:21 wale wanapouliza, wale Duma analilia Seiri, anauliza watchman, mlinzi, habari gani za asubuhi? Yeye aulize habari za usiku, anauliza habari za nini? Lakini mlinzi anafaa kusema, wewe sikia, usiku unakuja na asubuhi inakuja pia. Ukitaka kuuliza uliza. Kwa hivyo usiku sikia, asubuhi ikikuja, usiku pia unakuja, na asubuhi inakuja kwa ajili ya watakatifu.
unakuja
Lakini usiku unaingia, giza inaingia kwa ajili ya kina nani? Waovu. Kwa hivyo hizi mbili zinakuja wakati mmoja. Tuko pamoja? Kwa hivyo mlango wa rehema umefungwa ama hujafungwa?
umefungwa.
Umefungwa. Hapo ndio watu wengi watapatikana wakiwa wamelala, ndio watasema hivi. Hebu kwanza malizia nukuu.
Inasema hivi,
Safi.
wakati huo hatimaye, samahani, inasema hivi, muda wa majaribio unafungwa, maombezi ya Kristo yanakoma mbinguni,
Ndiyo. Ndiyo. Maombezi ya Kristo yanakoma mbinguni na mlango wa rehema unafungwa.
unafungwa.
Safi.
Wakati huu hatimaye huwajia wote kwa ghafla,
Ati wakati huo utakuja watu wote duniani kwa ghafla.
kwa ghafla.
Kwa ghafla. Ndio maana utasikia kuna watu ambao watasema hivi. Hebu 8:20 nimalize. Kitabu cha Yeremia.
Mavuno
Kuna mambo mengi lakini wacha tusome hiyo kwanza. Wapendwa, wapendwa, huu ndio wakati wa kuachana. Mami, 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 mami. Angalia mami, atakuangukia na itakuwa ni hasara kwako. Angalia. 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 Mami, kidogo tu. Huu ndio wakati wa kuachana. Kuachana. Angalia. Huu ndio wakati wa kuachana na tamaa mbaya, uasherati, uzinzi, kiburi, majivuno, ulevi, ulafi, masumbuko ya maisha haya. Mnisaidie hata nyinyi. Ubinafsi ndio wakati wa kuachana ubinafsi. Ndio wakati wa kujitenga na dunia na tamaa zake za dunia. Ndio wakati tuwe tunakesha, tuwe kama watu wanaongojea Bwana wao. Huwezi kuniambia unasema mimi niko tayari nangojea Yesu, na vitu ambavyo nafanya hata huwezi kupenda Yesu arudi. Ukiambiwa Yesu anarudi saa hiyo, kenye unafanya, ukiambiwa Yesu ndiye anarudi saa hiyo, huwezi kutamani. Ama ukisikia ndio soma.
Inasema hivi,
Na si kudhihirika kwa Yesu mawinguni litatuambia kwamba kazi imeisha. Ni wakati Yesu ametoa mavazi ya kikuhani, amevaa mavazi ya kulipiza kisasi. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Alafu kuna watu watakuja kusema hivi. 8:20. Soma tusikie.
inasema hivi,
Na itapata watu wengi unawares. Watu wengi watajipata wako tayari, wengi. Wengi, si wachache. Wengi. Soma usikie.
8:20 Yeremia.
Yeremia, msomaji soma kwa haraka tusikie.
Mavuno yamepita,
Mavuno yamepita
wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatutakuokoka.
na wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka, wala sisi hatukuokolewa, wala sisi walitarajia waokolewe.
Naam.
Alafu wakati ukapita wa mavuno, wakati wa hari, wakajipata he, muda ulipita na sisi hatukufanya nini? Hatukuokoka. Tunaona wangapi wanasema Mungu tusaidie, tungependa tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wameokolewa wakati Yesu atakuwa amemaliza kufanya kazi ya upatanisho kwa niaba yetu. Na hivyo tunahitaji kukesha na kujitenga na ulimwengu na vituko vya dunia. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa kila mmoja wetu. Neema ya kututosha tunapoendelea kujifunza. Baba mbinguni, tumeelewa ya kwamba tunaishi kipindi ambacho ni cha upatanisho, wakati Kristo anafanya kazi ya upatanisho kwa niaba yetu. Tungependa tufaidiwe na huduma hiyo. Tunaishi kipindi ambacho tunahitaji kuwa tunakesha. Tunahitaji ili kwamba tuwe kama watu waliojiweka tayari kwa ajili ya kurudi kwako Yesu. Watu waliojiweka tayari siku zote, watu ambao taa zao zinawaka kila wakati na kukesha. Bwana tusaidie ili kwamba tuwe tumejifunga kweli viunoni vyetu na taa zetu ziwe na waka siku zote, ili kwamba watu wanapotazama nuru yetu, kutazama matendo yetu mema, wapate kukutukuza ewe Baba yetu wa mbinguni, ili waseme kwa kweli hawa ni Wakristo wa kweli, hawa kwa kweli vile wanaitwa wana matengenezo, ni wana matengenezo wa kweli. Bwana tusaidie, ondoa tofauti zetu ili utupe umoja wa kufanya kazi yako. Kazi yako inahitajika ifanyike kwa haraka. Watu wengi wako katika giza, si kupenda kwao. Leo kuna watu ambao wanainuka wanasema si kipindi cha kuhubiria watu wa mataifa, si kipindi cha kuhubiri. Wakati Mungu umepeana ujumbe wa mwisho duniani, unasema uendee kila taifa, kabila na lugha na jamaa, na unasema hakuna mtu ambaye ahusiki kwa ajili ya hiyo kazi ambaye atapokea mvua ya masika. Bwana tusaidie, maana hata wenyewe wenye wanasema hivyo, kikundi hicho kilitokea mwaka wa 1930, na kama wao wangekuwa kweli, kama 1930 kutoka mwaka huo hatungefaa kuhubiria watu wengine wa mataifa, sisi tungetoka wapi ndio tuitwe na matengenezo? Maana hakuna, hatungehubiriwa, wangebaki tu hivyo vile walikuwa. Na leo hakungekuwa na watu kama na matengenezo ambao walihubiriwa ujumbe wakaamini na wakahubiria wengine wakaamini, na mpaka leo tuko kikundi kama hiki. Leo tukiamua sote tunyamaze, tutakwama hivyo na tutaisha hivyo. Ujumbe utaendelea zaidi na hatutazaana na tutaweza kufanyisha talanta ambazo Kristo alitupatia, hatuweza tutazifanyisha kazi. Bwana wa mbinguni tusaidie, ili kwamba tusije tukatumia maandiko vibaya kwa ajili ya kuleta kile ambacho hukudhania na hukutarajia. Jina lako litukuzwe, uturehemu na utuhurumie milele, na utuandae kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Bwana abariki, neema Yesu atoshe, na watakia maakuli mchana mema ya mchana. Kidogo tu kabla tujaenda, kidogo tu kabla tujaenda, dakika moja tu kidogo kidogo, watu wa Mungu,